Maisha ya marehemu mama yetu. Kiingilio kinapatikana kwenye Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7, na kinasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Eliza Mbelechi, ila majina aliyopewa na wazazi wake ni Fedha Eshikambwe. Marehemu alizaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu ya Kusini, mtaa wa Uvira, jijini Uvira na kwenye kata iitwayo Kavimvira. Wazazi wa marehemu wanajulikana kwa majina yafuatayo. Baba yake anaitwa kwa majina ya Eshikambwe Losongo na mama yake kwa majina ya Suzana Biletambwe. Wote ni waumini wa dhehebu ya Kikatoliki. Hivyo marehemu naye kama mtoto alifata hiyo imani ya wazazi wake. Kwa mwaka wa 2020 alikuwa kambini Nyarugusu huko Tanzania. Alipokuwa huko alipatwa na magonjwa. Alafu magonjwa hayo yamemsumbua kwa muda mrefu, na akawa anaenda kuombewa kanisani, ila kwa bahati mbaya hakupata nafuu. Katika hali hiyo ya kutafuta msaada wa maombi, alitoka kambini Nyarugusu akaelekea huko Kigoma, jijini Kigoma, na huko akaanza kuombewa katika chumba cha maombi cha kanisa la Kipentecost ambayo inaitwa Makimbilio. Na akiendelea kuombewa alipona. Na baada ya kupona magonjwa hayo ilibidi abadili imani. Alipobadili imani katika kanisa hilo, ilibidi abatizwe mnamo mwaka wa 2020, na alipobatizwa akabadili, akapewa jina iitwayo Neema Simon. Ilipofika mwaka wa 2022 mwezi wa 12, marehemu akapata makazi ya pili na kuja huku Umarekani. Kwa lugha nyingine alipata reinstallation huku. Ilipofika mwaka wa 2023 mwezi wa kwanza akajiunga na kanisa letu hili liitwalo The Way Pentecostal Church na kuwa mwanamemba halisi. Ilipofika tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2023 akateuliwa kuwa mhudumu wa kanisa hili, akisubiria kwa siku za mbeleni kuombewa huduma Ya ushemasi. Marehemu alikuwa akifanya huduma mbalimbali kanisani kuanzia muda huo. Alikuwa katika kundi la wamama, alikuwa mwenye ushirika mkubwa kabisa na bidii kwenye chumba chetu cha maombi. Marehemu kwa bahati mbaya alipoanza kuumwa tangu mwezi wa 4 mwaka huu hakupata tena nguvu ya kufika kushiriki na kufanya shughuli hizo zake za kiroho. Ikaja kuonekana ya kwamba alikuwa mara yuko nyumbani, mara yuko hospitali. Kwa hiyo kuna watu wengi humu, haswa zaidi hao ambao ni wageni, hawakupata muda wa kumwona. Kwa wakati huu kanisa na uongozi wa kanisa haukuacha kumhudumia mama. Yaani mara kwa mara walikuwa wakienda kwenda kumwombea na kwenda kumtembelea. Alipokuwa hospitali hawakuchoka, Wakristo walienda na viongozi wakaenda kwenda kumsaidia. Ilipofika sasa mwezi wa 11 tarehe 28 mwaka huu na saa 5, marehemu alihitaji watumishi kwenda kumwombea akiwa hapo hospitali, maana aliona ya kwamba hali yake ya mwili ilikuwa inadhoofika zaidi. Watumishi hawakuchoka, mara tu walipoitwa wakakimbia moja kwa moja na kufika huko wakakutana kweli hali ya afya ya mama imekuwa mbaya. Ilibidi baada ya mama kutengeneza maisha yake, ilibidi wamwombee. Ilipofika siku ya 5 asubuhi, roho na mwili vikatengana, mama akaaga dunia. Kwa hiyo sasa kanisa linamshukuru sana marehemu kwa huduma zote ambazo alizozifanya alipokuwa bado angali hai hapa kanisani, na wanamtakia mapumziko mema